Kibabage, mambo vipi?
Poa sana.
Uko sawa?
Shukrani sana.
Kwanza umefika Morogoro, umeonaje hali ya hewa ya hapa, lakini pia safari ilikuwaje mpaka kufika hapa?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama. Hali ya hewa ni nzuri tu, haina tofauti yoyote na tumefanya maandalizi vizuri, kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya mchezo.
Mazoezi ya mwisho mmefanya hapa kuelekea mchezo hapo kesho, ambao bila shaka utakuwa ni mchezo wa maamuzi. Kwa nyinyi kama wachezaji, mindset yenu mmeiandaaje kwenda kucheza mchezo ambao pengine utakuwa ni mgumu kwa sababu ya pressure nje ya uwanja?
Mchezo lazima utakuwa mgumu kwa sababu tunacheza na timu ambayo ipo nafasi ya mwisho kwenye ligi na inahitaji kufanya vizuri kwenye uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo itakuwa mchezo rahisi kwa upande wetu na pia kwa upande wetu sisi kama wachezaji mpira tumejiandaa vizuri kwa sababu ndio mechi ya muhimu kwetu sisi. Mechi ya muhimu ya kutangaza ubingwa kwa sababu tunahitaji pointi 3 kila aina ya mechi tunacheza mbele kwetu. Kwa hiyo mission yetu inatuleta huku Morogoro kutaka pointi 3.
Huko nyumbani. Hii inaongeza kingine cha utofauti kwako wewe kuelekea mchezo huo wa kesho.
Nakuwa proud kwa sababu nipo ardhi ya nyumbani, ardhi ninokulia, nacheza na timu yangu ya nyumbani ilionilea. Kwa hiyo nakuwa na proud na kitu kama hicho.
Mwalimu anawaambia nini katika game kama hizi ambazo pengine ndio game za maamuzi ili nyinyi muweze kwenda kuandaa, amini kutangaza kabisa ubingwa mapema?
Mwalimu yeye kazi yake tu anahitaji pointi 3 kwa sababu kikubwa furaha ya wananchi. Wananchi wanataka ushindi kila aina ya mechi, haijalishi tutatangaza ubingwa, hiyo wanataka mchezo mzuri na matokeo ndani yake. Kwa hiyo kikubwa ni pointi 3 muhimu katika mchezo wetu wa kesho.
Kucheza katika uwanja wa Manungu Turiani kule, kuna tofauti yoyote pengine inaweza amini athari yoyote inaweza kujitokeza kutokana na hali ya pitch ambayo mnakwenda kucheza kule? Ama burudani iko pale pale?
Na imani wengi wao wageni ndio ambao hawajui uwanja Manungu, ila wengi wao wanaufahamu. Kwa hiyo na imani haitakuwa na athari kwa sababu na imani uwanja ni mzuri tu kwa hata wale ambao wageni ambao hawajui uwanja wa Manungu, mpira utaonekana.
Manake burudani iko pale pale.
Iko pale pale.
Unawaambia nini sasa wananchi ambao wanatamani kwenda kushuhudia burudani hapo kesho Manungu?
Waendelee kusupport timu yao kwa sababu kesho ni mchezo wa muhimu zaidi, kwa hiyo wasikate tamaa na hatua za mwisho. Kwa hiyo waendelee kuisupport na wawe na imani kesho tutapata pointi 3.